Sasa mara nyingi watu wanajiulizaga tufunge nini? Neno la kufunga kwanza kwa ufupi, ukienda kwenye tafsiri yake kutoka neno la Kiingereza fasting, kimsingi kwa nafasi ya kwanza tunafunga chakula. Kufunga chakula. Sasa tunafunga chakula namna gani? Je, kama wanavyofanya wenzetu? Ukiweza sawa kufunga kama wanavyofanya wenzetu kwamba huli chakula chochote siku nzima. Lakini kimsingi kanisa huwa linatoa maelekezo ambayo yaonyeshe kwamba ulaji wako si wa kawaida. Mara nyingine wanasema kwa unaweza kufunga ile hadhi ya chakula, ile quality au quantity, yani kiasi cha chakula kile ambacho unakula. Kwa mfano kama ulikuwa umezoea kula chakula ambacho pengine kina hadhi fulani nzuri, labda kina makoromboezo fulani fulani, basi ambayo yanakuvutia, yanakufanya upate hamu. Maana kufunga, maana kile kitu ambacho ulikuwa unakipenda unakiacha. Wakati mwingine watu wanafikiri kwamba kufunga tu na sema mimi nitaacha kufunga, sitakula kitu fulani, au nitaacha kitu fulani ambacho pengine wewe mwenyewe huwaga hata ukikikosa kwa kawaida ukimisi. Lazima ufunge kitu ambacho unakimisi. Nilikuwa naangalia jana au juzi, kuna clip fulani ilikuwa inapita katika mtandao wa WhatsApp. Kuna vijana fulani wawili huwaga wanaongea kuchekesha tu. Akasema tufunge nini? Akasema wewe unasema ufunge kula choroko. Jamani, choroko kweli? Choroko unaweza kufunga kula choroko? Maana inaonyesha kwamba choroko ni kitu cha kawaida mno ambacho hata ukikikosa ukimisi. Maana kwamba lazima ufunge kitu ambacho hata unavokaa unakifikiria, da, sasa nimekosa kitu kile. Kwa mfano kama mtu ni mnywaji wa bia, anapenda kunywa bia kila siku, anaacha kunywa bia wakati huo. Maana yake kwamba akikaa akiona chupa ya bia pale, hamu inakuja, lakini kwa sababu ya tendo hili la kiroho, kwa sababu ya kutaka kufanya toba yangu, basi naiacha kwa siku hizi 40. Sitaitumia, sitakunywa hii pombe ili niweze kufika katika nini? Katika utimilifu wa kile ambacho ninakikusudia. Kwa lazima ufunge kile ambacho unakikosa. Quantity, kiasi. Kanisa linaelekeza wala unaweza ukala mlo mmoja kamili, afu mingine ukala kidogo. Na wanasema kwamba ile unakula kidogo ukiikusanya isilinganike na ule mlo kamili. Kwa hiyo kidogo kweli kweli yani. Lakini vile vile wakati mwingine inatokea changamoto. Wako ambao wanakuta labda wanashindwa kutokana na sababu za kiafya. Unaweza kufunga vitu vingine. Labda pengine anapenda kuangalia televisheni, basi acha kuangalia televisheni kwa muda fulani. Au anapenda sana kwenda ana hobby fulani ambayo akikosa kwake anakosa amani kabisa. Kuna swala la kufunga, wakati mwingine watu wanakoseaga au wanaenda katika changamoto nyingine ambayo si sawa sawa. Huwezi kufunga kuacha kitu ambacho ni wajibu wako. Tena hasa umeona mgusa mwenzako. Kwa mfano wewe una mfanyakazi, ukasema mimi nafunga safarini, baada ya kufanya kazi masaa 5 nitafanya masaa 3. Hapana. Hapana. Kwa mfano kwa wanandoa, basi mimi safarini nitaacha nini, nitaacha sifanye tendo la ndoa. Unamkosea haki mwenzako. Tendo la ndoa lile linataka kuonyesha upendo kati yenu wenyewe wawili. Sasa unaonyesha upendo kati yenu wenyewe wawili, tena kwa tu sasa ndio inabidi uonyeshe upendo kweli kweli. Unaonyesha upendo kweli kweli, yani kwamba uonyeshe maana ya upendo kwake yeye. Ni wazi katika mahusiano ya ndoa watu mara nyingi sana kwa bahati mbaya tuna reduce sana ile sakramenti ya ndoa na mahusiano katika tendo tu la ndoa, lakini ni kitu kipana. Tunaposema upendo lazima tuangalie vitu vingi tu vya kuweza kushirikishana, bado vya kuweza kufanya watu waweze kuwa wanaridhishana katika mambo ya upendo kama wanandoa. Lakini isije kuwa unafunga kitu ambacho kitatoa wajibu wako, kitauondoa wajibu wako wa mtu mwingine. Kuna kwa sababu wewe unakuwa na wajibu kwa ajili ya kuhudumia watu wengine. Padre anasema kwamba mimi kwa kweli sasa hivi nafunga, sitakuwa naungamisha au sitakuwa nafanya kitu gani. Hapo nakosea. Ni wajibu wangu mimi kuweza kufanya vitu hivyo. Kwa hiyo lazima tena nizidishe katika huduma hiyo ili basi niweze kuonyesha kwamba hata funga yangu inanifanya nabadilika, ninafanya kitu hiki katika uhalisia na katika ukweli.